Julian, hii dunia bila Yesu hauwezi kitu.
Nawezaje kumpata mume wangu?
Ni kweli najua unavyojisikia. Kumbuka hii dunia ina falme mbili. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ili ushinde, lazima ujikane, umkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa hiyo akifanya hivyo dada, mume wake anaweza karudi.
Ndiyo atarudi kama yupo hai. Tunajifunza mifano mingi kutoka kwenye Biblia. Kuna wanawake waliosimama na wakaokoa familia zao. Hata ukisoma katika kitabu cha Esther, alisimama akaingia kwa mfalme kinyume cha sheria kwa ajili ya kutetea taifa lake, na mfalme alimsikiliza. Lakini si Esther tu, kuna mwanamke Abigaili ambaye mume wake alikuwa ametangaziwa kuuawa na mfalme Daudi, lakini mke wake alisimama na mume wake hakuuawa. Kwa hiyo hata mama Julian akisimama kwa ajili ya mume wake, naamini atarudi kama atakuwa hai.
Mimi niko tayari kwa lolote, ni mradi tu familia yangu iwe na amani.
Dada, yani maneno madogo tu unakubali.
Unakuwa na adabu.
Sasa kwa nimekosea wapi?
Naomba nipishe. Nipishe!
Haya baba.
Benji.
Alafu nilikuwa nimesahau kitu. Unasikia wewe mlokole? Huyu ajala. Nimeburuza kila kitu humu ndani. Ajala. Sasa ukimaliza kumpiga neno lako, mwambie ingie ndani akale.
Benji, hebu achana mdogo wangu. Mdogo wangu ni mzee wa masiala sana. Mimi niko tayari kwa kila kitu.
Sawa, kama uko tayari naomba nikuongoze sala ya toba.
Johnny, kutokana na kila kitu kinachoendelea na kila kilichotokea, ni wazi kwamba huyu atakuja kutuwazilisha siku moja tusipokuwa makini. Siku endapo vitu vitafumuka kwa namna ambavyo umeona, tutaaibika. Sasa basi, kabla hayajafika hatua hiyo, kabla maji hayajafika shingoni, tunapaswa tumrudishe. Tunapaswa tumrudishe. Ndio. Tunapaswa tumrudishe kwao, aka yeye mwenyewe tumtumie, na nguvu hizo tunazo. Tumtumie yeye kuiteketeza familia yake mwenyewe kwa mikono yake.
Okay. Mimi naona ni sawa. Lakini pia naomba kuwasisitiza. Hii habari sitaki mtu yote ajue. Wala sitaki mtu anione. Si unanielewa?
Lakini Johnny, umekuwa mwoga sana kiasi cha kwamba umeanza kufunga mikono leo.
Hii lazima niweke wazi. Sawa, tukumbuke kwamba mimi niko katika familia ile.
Ya, mimi nafahamu hiyo
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ina maana mtu akiniona mimi itakuwa ni shida. Kama kuna shida kwamba wewe unapomrudisha huyu, ikitokea shida basi hakikisha kwamba unatumia signal zetu, tunawasiliana mapema. Mimi sitaki kuhusika kabisa hapa.
mimi ndio niliyebeba jukumu na mimi nimepewa dhamana. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Sawa? Ndio. Mama, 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 mama.
Mama wangu amepotelea hapa hapa.
Ina maana alipotelea hapa.
Hapa hapa tu mama.
Unasemaje? Mbona ni peupe?
Mama ndio maana nimekuja kukuonesha mimi.
Au katumbukia kwenye maji?
Yaani bwana ngidonda kwenye.
Maana hata maji yenyewe nikiangalia ni mafupi, eh? Ina maana palikuwa hamna mtu yote hapa.
Yaani mama ndio palikuwa hamna watu.
Basi haya ni mauzauza.
Na kulikuwa na watu lakini mtu alikuwa kwenye shughuli zake.
Haya ni mauzauza.
Mama.
Haya ni mauzauza na huu ni uchawi. Lakini Maureen, wewe ungeniambia, ungenipa taarifa mapema. Mimi ninavyokuja kutoka kijijini, ningekuja na mganga wangu. Yule mganga, yani kila kitu mzibani.
Tena haya mambo madogo madogo haya. Angekuja hapa angepiga piga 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 tungepata mume wako.
Jamani, kuna mtu huku!
Eh?
Mama, unasikia sauti kule?
Jamani, kuna mtu huku!
Mama, baba mume wangu huyu.
Limo. Mtoeni. Mkamweni maji, mkamweni maji. Jamani, jamani. Amefikaje huku? Pole baba.
Limo. Ni mume wangu na muda mrefu namtafuta miaka 5 sasa, hata sijui yuko wapi.
Kaka, asante kwa kumuokoa jamani. Asante sana kwa kumuokoa.
Limo. Limo.
Jamani.
Moli ni mimi niko hapa.
Kaka huko, acha kumuita twende.
Ni Moli ni mimi.
Sikia.
Limo, mimi ni Moli.
We, Shem, kaa pembeni kidogo sawa?
Nitakaje pembeni? Limo. Ni mimi Moli.
Wewe Shem, sikiliza basi, kama wewe kweli anakufahamu huyu, kwa nini asikutambue? Mama, tafadhali naombeni msogee.
Amekuaje?
Limo.
Limo. Mimi.
Simama kidogo. Simama kidogo.
Moli, njoo kwanza, sio mwanangu, njoo kwanza.
Mume wangu.
Njoo mwanangu, njoo. Ya, usilie, acha.
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Squencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.